Wanasumbuliwa alafu haijulikani nini kinawasumbua. Kwa mfano, mtu unalala usiku alafu unashangaa pumzi inabana. Huyu mtu ukiangalia kwenye maisha yake ya kawaida hajawahi kuwa na tatizo la athma au ana tatizo la athma. Sasa yote inawezekana, lakini inawezekana kwamba unaamka usiku unakuta kwamba pumzi imebana, ama kuna mwingine anaamka usiku anaona kwamba koo imekauka, analazimika kutafuta maji au anatafuta kitu chochote cha kuweza kulainisha ili mradi arudi kwenye hali ya kawaida. Kuna wengine wanapoteza maisha kabisa. Sasa kuna matatizo mengine usije ukadharau dharau. Ni vizuri tukaangalia namna ambavyo unaweza ukatibiwa, ama ukiona unakutana na changamoto kama hizo, ni vizuri kuweza kuongea ili mradi kwamba uweze kugundulika kwamba kitu gani huwaga kinakupitia usiku, ama kuna muda ambaye inaweza kutokea hali kama hiyo. Sasa kuna vitu ambavyo unaweza ukavitumia, ama unaweza kuna baadhi ya vitu unaweza ukavitumia kwa ajili ya kuweza kukinga usipatwe na kadhia kama hiyo. Au kama hujawahi kukutwa ama ulishawahi kukutana na kadhia kama hiyo, ni vizuri wewe unatumia mara kwa mara ili mradi uweze kuondokana na hiyo changamoto. Vitu gani? Hebu tumia, chukua asali. Kitu cha kwanza, chukua asali. Hiyo ya kwanza, weka kwenye bakuli. Chukua asali, weka kwenye bakuli, weka maji kidogo kwenye hiyo asali. Weka maji kidogo, lakini pili weka chumvi kidogo, weka chumvi kidogo kwenye bakuli ambayo umeweka asali pamoja na maji. Maji pia weka iwe kiasi kidogo ambacho unaona kabisa kwamba baadaye hata kama ukiweka kwenye glasi, hiyo glasi isijae. Ya pili. Ya tatu, chukua unga wa mchele. Yaani unaweza ukasaga ule, utajua jinsi gani ya kufanya, lakini inabidi upate unga wa mchele. Changanya kijiko kimoja, changanya mpaka huo mchanganyiko huo umekamilika. Kisha ukishachanganya, tumia huo mchanganyiko mara moja. Yaani tumia asubuhi au tumia jioni. Zoezi hili dumu nalo kwa muda wa siku 3, 5 mpaka siku 10. Changamoto hiyo itaondoka kabisa. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Na kama miongoni mwa watu ambao wanasumbuliwa sana changamoto kama hizo, nipigie simu. Namba yangu ni 0745 900 600. Tutakusaidia. Nikutakie siku njema. Kumbushe tu kwamba mimi ni mtaalamu wa tiba mimea. Kama una changamoto nyingine zozote zile nipigie. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Bye bye.